Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imekusanya kiasi cha shilingi milioni 15 kwa ajili ya timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars inayojiandaa kucheza na timu ya taifa ya wanawake ya Zimbabwe. Naibu Waziri wa wizara hiyo Anastasia Wambura amesema fedha hizo zimekusanywa kutoka kwa wadau wa michezo hapa nchini, huku akieleza namna fedha hizo zitakavyotumika.
Kwa wachezaji 25 kama tulivyoambiwa kwamba mko wachezaji 25 wa timu hii ambao ni 11 11 wa mashindano na watatu wale wa reserve. Na ugawaji huo utakuwa hivi: wachezaji hawa kama wataifunga timu ya Zimbabwe kwa mchezo utakaochezwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2016, kila mchezaji atapewa kiasi cha shilingi 300,000. Kwa hiyo hizi zitakuwa jumla ya shilingi milioni 7,500,000. Haya, wakiifunga timu hiyo kwa mchezo wa marudiano utakaochezwa nchini Zimbabwe, kila mchezaji pia atapewa shilingi 300,000. Lakini kwa upande wa pili, kama wachezaji hawa hawataifunga timu hiyo kabisa, fedha zitakabidhiwa kwa uongozi wa timu ili ziweze kutumika katika matumizi mbalimbali ya timu kutokana na mahitaji yaliyopo.
Mkuu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Celestine Mwesigwa ametoa shukurani kwa wizara kwa kukusanya fedha hizo na kuahidi kuongeza zawadi kama timu hiyo itafanikiwa kushinda katika mchezo wake dhidi ya Zimbabwe.
Kwa wale ambao ni wafanyabiashara kwa mechi ya Twiga Stars, tutawaomba wamiliki wa uwanja watupe nafasi ili wale waweze kuweka mabango yao angalau na kama namna fulani ya kuonyesha shukrani kwa kile ambacho wametufanyia. Kwa hiyo nakushukuru sana mama, na kwa wachezaji, mpira uko upande wenu. Umeona bonus imetajwa bado kama kawaida, TFF winning bonus bado ipo ya kutoka TFF.
Aidha, Mwesigwa pia ametumia fursa hiyo kumwomba naibu waziri Anastasia Wambura kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo baina ya Twiga Stars dhidi ya Zimbabwe. Mchezo huo utachezwa siku ya Ijumaa kwenye uwanja wa Azam Complex, ukiwa ni mchezo wa kwanza kutafuta tiketi ya kucheza fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa upande wa wanawake. Fainali zake zitafanyika nchini Cameroon.